Hapa ndo watu wengi watakuwa wanaelewa mantiki ya ile signing ya Israel. Ya, watu wengi walikuwa na question kwa nini unasajili Israel wakati tayari kuna Kibwana una Yao. Yanga walikuwa wanaangalia mbali kwamba Yao huenda tukamkosa kwa kipindi fulani, na wanaenda kwenye a very crucial stage wakati ule ndo wana mechi bado wako kimataifa na mambo bado ni mengi sana, na nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba usajili wa Israel it's a cautious move, yani unachukua precaution kwamba bwana, what if huyu akawa yuko hivi katika kipindi kirefu. Kwa saizi wanaelewa hiyo mantiki, na hata ndio maana unaona watu wamekaa wamepumzika tu na pengine hawakumbuki kwamba Yao hayupo. Sio kwamba hawakumbuki, wanaelewa, lakini wako satisfied na kile ambacho kinafanyika kwa sasa hivi kwenye absence ya Otola Yao. Sasa hapo hata wenyewe management watakuwa na measure, okay, tunafanyaje? Itategemea na demands za Yao zinakuja vipi mezani na ana demand kwa kiasi gani, na nadhani hapo sasa ndo kuna sehemu kidogo nguvu ya negotiation itakuwa imempungua Yao, lakini sio sana kwa sababu ya hii injury. Unajua ukishakuwa hivyo wewe mwenyewe kuna mashaka fulani unajitilia. Lakini nadhani yeye atakuwa anafahamu jeraha lake labda ni kubwa kiasi gani, management itakuwa inajua, na kwa jinsi mimi ninavyomuona I think atakuwa yuko available for pre-season.
Kwa nikuulize swali. Hypothetically, kinadharia tu jamani mnaosikiliza, kinadharia tu. Mathalan sasa hivi Yao yuko nje ya Yanga. Unahisi katika fullback position za Yanga zote mbili, kushoto na kulia, kwa sababu kule wana Kibabage na Boka, huku watakuwa na Israel pamoja na Kibwana.
Israel na
Unawaangalia Yanga na bado nafikiri it's given watacheza CAF Champions League tena msimu ujao na mashindano mengine. Uko comfortable kwamba dirisha la usajili wasahau chochote kuhusu kwenye fullbacks, afu angalie maeneo mengine in relation kwa kulinganisha na vilabu vingine barani Afrika na hapa nyumbani?
Ya ndo najaribu kufikiria hivyo.
Yeah.
Unajua sasa hivi kwa wao wenyewe Yanga hatua wanazozipiga nadhani wanataka kwenda mbali zaidi ya pale ambapo walikuwa wanapafanya. I think they'll have to go for another fullback. Lakini awe to that level ya Yao. Anything below that ni bora kubaki na waliokuwa nao.
Au kwa hapa tu Tanzania unafikiri kuna timu zaidi ya mbili au tatu ambazo zina fullback option nzuri kuliko Yanga pembeni? Ukimtoa Yao, ukimweka Yao nafikiri tutaongea issue nyingine.
No. Ukimtoa I think Azam, Azam,
Au wengine waliobaki, unafikiri kuna timu kama mbili au tatu ambazo zina fullback better kuliko?
Azam, Azam.
Zipo zaidi ya tatu manake.
Azam is one of them. Yeah,
Simba,
Simba, yes, of course.
Singida,
Singida upande mmoja yuko Andy Kofi, upande mwingine yuko Ibrahim Imoro.
Imoro.
Oh. Yeah. Fair.
Yeah.
Watakuwa available.
Now tunaongelea one if not the biggest club in TZ. I mean, kuwa umezidiwa pengine na mtani wako, hiyo tu tayari ni tatizo. Unatamani uende bend for bend, yani tuwe wote sawa. Ukizidiwa basi isiwe ile mbingu na ardhi, yani iwe hapa.
Lakini
Sports Arena.